Hapa viwanja vya Posta tunaona shughuli inaendelea. Kwanza utupe intros ya hili jukwaa kwanza, kwa sababu tunaona ni jukwaa la kimataifa na jukwaa kubwa sana.
Kikubwa kwamba tulisema tunaleta mapinduzi kwenye burudani, sio kwenye kugombana, kwenye uboreshaji. Kwa hiyo na sisi kwenye uboreshaji wetu ndio unafikia hapa. Tunaweza kusema kikubwa kwenye kuboresha ndio tumeboresha kama hivi. Tunaamini na mpaka kesho utaona kwamba yamefanyika matamasha makubwa, tunashukuru yametufunza. Lakini na sisi tumeona vile kuna fursa, kwa sababu tunatembea na msanii wetu au wasanii wetu, tunaona tunavyokaribishwa kwa watu. Kwa hiyo na sisi tumesema ngoja angalau tuonyeshe mfano, kwa sababu na sisi tumealika wageni waje na wao waje kuona na sisi kidogo, hata kama hatua tatu na sisi tuonekane tumepiga. Kwa hiyo la msingi hilo, lakini naamini kesho watu ndio wataona mapinduzi zaidi kuliko leo unaona liko uchi. Lakini kesho likivaa watu wataona, manake mchana kutakuwa na jukwaa lingine, lakini na usiku kutakuwa jukwaa lingine.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Mkubwa Fella, anawapa taarifa watazamaji ambao sasa hivi mnaotufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini kwamba kesho ndo kitawaka rasmi. Leo hizi ni Russia Russia. Mkubwa Fella, tumeona pia hapa kuna baadhi ya magori, kutakuwa na mpira pia hapa kati.
Kuna mechi ya kwanza Bongo Flava na nini na Wasafi Media, lakini mbali na hapo vile vile kuna vitu vingi vitafanyika. Kuna mpira wa magoli madogo, kuna mameneja wa makampuni makubwa au wakurugenzi wa makampuni makubwa. Tutakutana nao, tutabadilishana nao asubuhi kesho mapema mawazo, kwa sababu wenzetu kidogo wametutangulia, au jinsi gani ya kutengeneza connection ya sisi na wao, imali tuokoe mitaa huko, sababu sisi kusudio letu kutengeneza hichi kitu kuonekana kwamba umoja wetu ule tulioanza nao, tuje na sisi tuwasaidie wenzetu.
Mkubwa Fella, tukizungumzia Wasafi Festival tumeona imewaleta wasanii wakubwa ambao hata watu wengine walikuwa hawatarajii, Wizkid na watu wengine ambao kutoka mataifa mengine. Plani kubwa ya Wasafi Festival tunajua kwamba ni kuokoa vijana ambao wako mtaani na kuweza kuwafikisha katika malengo yao. Baada ya Wasafi Festival nini kingine kinafuata kutokea Wasafi?
Hiyo baada ya kumaliza ile. Maana leo tukizungumza vitu vyote kwa maana utakuwa umeshindwa kupata content ya ukweli. Leo tuzungumzie tamasha kwa sababu kesho ndo tamasha lenyewe Jumamosi. Kwa hiyo la msingi hayo mengine yatakuja, lakini tunasema vile kama wanavyosema watu, yajayo yanafurahisha.
Sawa sawa. Tumeona Diamond Platnumz ameachia nyimbo na baada ya kuachia nyimbo imekuwa imekimbia vibaya mno pale YouTube na kukimbilia nambari 1 sasa hivi. Hebu tuzungumzie baba lao kwanza.
Baba lao tayari ukishasema baba lao tena una comment yote, kwa sababu tulikuwa tunafikiriana, tunajadili sina watu, kwa sababu bwana ile ulofanya Yope na Inos B mbona inatosha? Akasema hapa Dar es Salaam wacha na mimi nitengeneze mashine nyingine. Kama viongozi tukamruhusu peleka. Kwa hiyo ndio ile ikapelekwa na wananchi wameipokea, watu hawaja kuicheza hapa.
Baba lao imekuwa na mapokezi makubwa sana Mkubwa Fella, na tumeona video imekuwa kubwa sana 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 sana. Mpaka watu wengine wanasema Diamond ni mtu mwingine kabisa, na watu wanadiriki kumuita jina lingine, wanampa jini.
Unajua kila mtu kwenye upande wa furaha anaweza kukupa jina lingine, si ndio? Lakini mimi naamini kwamba anachokifanya anajitambua. Halafu hakuna kitu kingine, hata sisi viongozi wake tunakuwa tunajivunia tunachomwambia anasikiliza, au tunachomwambia kama kibaya anakikosoa, kuliko sio ndio ndio, kumbe wengine wanasema ili chaka, au ndio ndio mimi asiwakubali au mimi silikubali. Lakini yeye tunashauriana na ushauri vile anausikiliza, ndio maana umeona hiyo. Kwa hiyo hata mtu akimuita jini sasa, kwa sababu jini mara nyingi anatumwa na anasikiliza.
Sawa sawa, hiyo ilikuwa ni kauli ya Mkubwa Fella kwamba jini muda mwingine anatumwa na anasikiliza pia. Mkubwa Fella, tumeona trending pale kumekuwa kidogo kuna mazungumzo ya kijana mmoja hivi kutoka timu nyingine ya Konde Boy akisema kwamba, au watu wakizungumzia kwamba bwana pale namba 1 trending pale Simba anaingia muda si mrefu, na tumejaribu kufanya interview na watu tofauti wanasema bwana namba 1 ni ya Simba. Yaani watu wengi wanazungumzia kwamba namba 1 ni ya Simba. Tuweke sawa kwenye hilo.
Mimi siwezi kuwagombanisha wanangu. Unajua mtu hata kama anatafuta sehemu nyingine riski. Sote tunasema jamani bwana hataki kutokea hapa. Mimi sifikagi huko. Kwa sababu kama kumlea, kama kumzaa tumemzaa wenyewe kwenye ukuaji, kwa nini tugombane naye? Kwa hiyo la msingi mimi sifiki huko. Hata kwa namba moja inatosha, manake mara nyingi mashabiki ndio wanaamua namba moja nani. Lakini sisi tunataka watoto wote watafute riziki zao na wasaidie maisha yao.
Sasa hivi labda Mkubwa Fella, mazungumzo yako wewe na Harmonize yako vizuri?
Kwa nini asiwe mazuri? Kwa nini asiwe mazuri? Kwa sababu mwisho wa siku yeye bado ataniita mimi kiongozi wake au ataniita Mkubwa Fella, kwa sababu ndio mkubwa wake. Kama unavyosikia Baba Rao ndio mie. Kama ananiona Sugu, ananiona Professor J kama mimi kiongozi mwenzao, Sawa dogo dogo, kwani tunapinge?
Hiyo alipingiki kabisa kwa Mkubwa Fella. Mkubwa Fella, tunafahamu ulikuwa na ile familia yako ya Mkubwa na Wanaye ambayo ilikuwa na akina Enoch Bella, akina Beka Flavour, Aslay. Tumeona Aslay amekuwa bado anaendelea kufanya vizuri na Mkubwa Fella bado una nguvu zako kubwa sana kwa wale vijana. Kwa nini Enoch Bella amekuwa yuko kimya sana?
Hata siku moja niliojiwa, siku moja nikasema jamani, uje maisha yako kanya kama unavyoona mkono. Huu mkono wangu, lakini una kidole kirefu hivi hivi hivi. Alafu mkono huu kuna kidole kingine kikuonyesha na sababu bwana wewe, mwingine kinasema ashhadu la ilaha illallah kwa sisi Waislamu hivi. Lakini vile kwa hiyo kinaweza wewe, lakini kuna chengine kinakuwa matusi katika mkono huu, si ndio? Kwa hiyo mimi naweza nikasema ukuaji, hata ukuaji wao wenyewe kwa wenyewe mashabiki ndio walikuwa wanampa namba 1 nani, namba 4 nani. Lakini mbali na hapo hata kukubalika namba 1 nani, namba 4 nani. Lakini vile vile na wao vile vile mashabiki sawa wajue kwamba tunachotakiwa wale tusiwashindanishe tukakatisha tamaa. Tunatakiwa tuwasupport. Tena nyinyi upande wa media, supportini mtu, tena supportini mwanangu Enoch Bella basi kama unaona apate nguvu, sio kwamba uandishi mzuri, video anafanya vizuri, nyinyi wenyewe basi muongeze nguvu kumsupport. Kwa sababu nyimbo ikipigwa sana mtu asiyoipenda ataipenda tu.
Sawa sawa. Aslay ameachia nyimbo mpya Mkubwa Fella. Tuweke sawa kwenye ile ngoma unaisikia mara ya kwanza, uliichukuliaje?
Nimeona yani mimi kwa Aslay sipingi kitu kwa sababu najua anachokifanya. Naona kwamba ana kipaji, ana kipawa, sio kwamba labda anabahatisha, ana kipawa. Kwa hiyo anachokifanya anafanya vizuri. Izidi zidi tuongezewe ushauri na ushauri asikilize, na washauri nao wawe wazuri zaidi, wasio washauri wale baadaye wakaja kumpoteza. Hivyo.
Sawa sawa. Kauli ya penseli imekuwa bado inaendelea kuwasumbua watu vichwani kwao. Mkubwa Fella, unatuwekaje hili?
Mimi naona tukizungumzia kalamu, maana penseli sijajua mimi, najua kalamu. Nilivyofundishwa na mwalimu wangu wa shule. Kalamu nadhani walisema kuna tamko leo, nasema kwa hiyo nalisubiria saa 12 au saa 6 ilikuwa.
Saa 12.
Tusubiri saa 12 maana tusipige makelele, kumbe hujui anachotaka kuzungumza nini.
Wewe uishi labda Mkubwa Fella labda kuna kitu labda anataka kwenda kukiweka sawa, kwa sababu tuliona hata Diamond alisema kwamba niko tayari hata Alikiba aweze kuperform kwenye jukwaa hili. Unaona labda leo anaenda kutoa tamko kwamba na yeye anajipendekeza aperform leo.
Hakuna kwanza swala kujipendekeza wewe ndio unasema, lakini mimi naona kabisa kwa wasanii hawa, kwanza sahani ya Bongo Flava ni kubwa. Na ndio kwanza tuko kwenye robo tu hapa. Yaani tumekata kidogo tu. Bado sehemu kubwa hii. Kwa hiyo huu ushindani ndio unasababisha kila mtu anaonekana yuko mzuri, anaonekana mbora, na anaonekana kwenye kutafuta. Kwa hiyo mtu anapoweza kuisimamisha dakika au lisali moja kwa Watanzania milioni 45, ujue ana nguvu huyo. Kwa hiyo la msingi tuache atachoongea, alafu tujue kujua baadaye ndio tuanze kujadili alichoongea.
Sawa sawa, ila watu walimdefine tofauti nadhani kwenye ile kauli ya penseli Mkubwa Fella ndio ungetuweka sawa.
Mimi unajua kila mtu ana mawazo yake na kila mtu ana akili yake. Unaweza ukasema, mfano mtu anaweza kuniambia nakuja, lakini nakuja mimi naweza nikajua anakuja nyumbani kwangu, anakuja kazini kwangu, anakuja maskani kwangu. Yaani kwenye umaliziaji kwa ndio unajua, lakini sio nakuja ndio ukachukua moja kwa moja ikawa tatizo. Tatizo lije kwenye anavyomalizia nini? Sasa ndio tusubiri leo anachotaka kumalizia, ndio tutajua. Alafu mashabiki tupende, lakini tupende kwa ukomo kidogo, sio tunamaliza kabisa. Saa nyingine mwenzetu ana maana nyingine.
Sawa sawa, Mkubwa Fella anasema kwamba mashabiki tupende ila tusipende mpaka mwisho, tukajua kitu chochote cha kumaanisha tukajimaanisha sisi, tuache Alikiba amalize kile ambacho yeye alikuwa anakimaanisha and then tutapata majibu sahihi. Mkubwa Fella, mimi nashukuru sana kwa time yako. Ningeomba waage wa Tanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini.
Bwana, mimi nawaaga, lakini tunawakaribisha kesho katika uwanja huu hapa tulioukanyaga huu. Tunasema kesho tunatoa huduma, sio burudani, huduma. Ndio maana tunaanzia from huko kina GWM, Gangwe Mobu, kina Juma Nature, kina Professor J, kina Inspector Haruni. Mbona tunaanzia huko Manchester Crew. Vile vile tukija Tip Top Connection. Kwa hiyo tunaanzia mbali, tunakuja tunakuja tunakuja, mwisho tunapeleka Nigeria. Naam.
Sawa sawa, asante sana.
Karibu sana.